Unapata muda wa kutosha kufuatilia, ijue nguvu kubwa iliyoko nyuma ya maneno. Sasa kwenye somo langu kuna wakati nitatumia neno maneno, usipate shida nitakapotumia wakati mwingine neno kinywa, wakati mwingine tutatumia neno ulimi. Yote haya yanalenga kitu kile kile tutakachokuwa nacho wiki hii. Kwa hiyo tutakuwa na neno maneno, kinywa na ulimi. Tunachotamani kukiona madhara yake ama nguvu iliyoko nyuma ya hayo maneno, kinywa na mdomo. Jina la Bwana libarikiwe. Basi leo wacha tutengeneze msingi wetu, tuone tutaendeleaje, halafu ile jioni tutaona kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia neema. Kwa nina uhakika umeshaandika kichwa cha somo, ijue nguvu kubwa iliyoko nyuma ya maneno ama kinywa ama ulimi. Sasa wacha tutengeneze msingi wetu asubuhi ya leo. Unisikilize. Maneno sio muunganiko wa silabi peke yake. Sasa wenzetu wa Kiswahili wanaweza kawa na lugha nzuri za kuainisha hicho kitu, lakini hatumaanishi muunganiko wa silabi zilizokaa pamoja zinazotamkwa na kuleta maneno. Kuna tafsiri kubwa sana. Anasema sio silabi zinazotumika kuonyesha ama kutambulisha mambo. Mathalani, hata jina lako ni silabi zilizounganishwa pamoja zikafanya hilo jina lako. Lakini pia kuna majina ya maeneo na mahali, lakini pia kuna majina ya vitu. Maneno haitoshi kwamba ndiyo tafsiri hiyo peke yake, kwamba vile vitu vinavyotamkika na kueleza mahali, utambulisho na kila kitu. Nyuma ya maneno kuna nguvu kubwa sana. Nyuma ya maneno kuna uweza mkubwa kupita maelezo. Kuna mamlaka kubwa mno kiutendaji nyuma ya maneno. Na ndio maana tunatamani wiki hii tuende ndani zaidi, tutafakari kwa habari ya hayo maneno. Kwa hivyo kama maneno nyuma yake yamebeba nguvu kubwa, uwezo mkubwa, mamlaka kubwa kiutendaji, lazima kama binadamu tunaotumia maneno kama njia ya kimawasiliano, tunapaswa kuwa makini kuliko maelezo. Tunapaswa kuwa uangalifu kupita kiasi. Tunapaswa kuwa watu ambao tunazingatia kupita maelezo, na hasa tunapopata neema ama nafasi ya kutamka ama kujitamkia hayo maneno, kwa sababu si tu kutamkiwa, hata kujitamkia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa hebu tusogee mbele kidogo. Kumbuka swala la maneno ama swala la ulimi na madhara yake, hakuna mtu aliye salama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyesalimika, hakuna mtu aliyepona, hakuna mtu ambaye hajawahi kuguswa na madhara ya maneno. Natamani nirudie hiyo sentensi, ni muhimu sana. Nimekuambia swala la maneno ama ulimi na madhara yake, hakuna mtu aliyesalimika. Hata wewe msikilizaji wangu, nina uhakika kabisa ulipo, inawezekana kuna maneno uliwahi kutamkiwa, inawezekana kuna maneno uliwahi kujitamkia na umeona madhara ya matokeo ya hayo maneno. Hakuna mtu aliyesalimika, hayuko mtu aliyesalimika, iwe ni wale watoto wadogo, iwe ni wale vijana, iwe ni watu wazima na wazee. Kila mmoja ukimuuliza kwenye maisha yako vipi, tueleze habari za maneno, atakupa mahala ambapo alitamkiwa maneno yaliyomuumiza, yaliyomjeruhi moyo wake. Kwa hiyo hakuna mtu aliyesalimika juu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kabisa kwamba kuna watu mmenenewa maneno magumu kupita maelezo. Kuna watu mmenenewa maneno, na hata tunapozungumza sasa hivi unakumbuka ya kwamba ni kweli mtu fulani aliwahi kunitamkia, aliwahi kusema maneno magumu juu yangu. Kuna watu mmetamkiwa maneno mazito kupita maelezo, wengine mmetamkiwa maneno makubwa kuliko umri wa kwenu. Yaani ukiangalia umri ulionao na maneno uliyotamkiwa yamekuwa mzigo mkubwa unaokuelemea kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana nimekuambia hakuna mtu aliye salama dhidi ya maneno. Na wacha nikwambie, kuna watu wanatembea na vidonda. Anaweza akawa anaongea na saa zingine anatabasamu, lakini kiuhalisia moyoni ana vidonda, ana majeraha, ana maumivu mazito yanayotokana na maneno aliyotamkiwa. Na ndio maana nimekuambia nyuma ya maneno kuna nguvu, nyuma ya maneno kuna uweza, nyuma ya maneno kuna mamlaka, si ndogo, kubwa sana kiutendaji.
Na mengine ndiyo hayo yamesababisha vidonda, yamesababisha madhara, yamesababisha maumivu, yamesababisha majeraha ndani ya mioyo yetu. Kwa nini? Kuna wakati ulinenewa, kuna wakati uliambiwa, kuna wakati kuna watu walisema ama uliyasikia maneno yakajeruhi moyo wako. Cha majeraha, chanzo cha maumivu, chanzo cha kila changamoto unayoipitia. Kwa nini? Kuna wakati ulisikia, ulinenewa, uliambiwa, ulisemewa maneno magumu na mazito kwenye maisha ya kwako. Sasa unisikilize, somo hili sio tu kwamba limelenga ama somo hili si tu kwamba linataka ujue umeumizwaje. Sio kwamba unapaswa ujue kwamba umejeruhiwaje, bali tumelenga kutaka kujua unatokaje baada ya kuumizwa na maneno. Hiyo ndiyo ajenda. Unatokaje baada ya kuumizwa na hayo maneno? Kwa sababu tumeona hakuna mtu aliye salama. Kila mtu kwenye kona ya kwake amejeruhiwa, kila mtu kwenye kona yake ameumizwa. Wengine ni kwa sababu ya kazi unazozifanya, wengine ni kwa sababu ya mahusiano, wengine ni kwa sababu ya ushirika mlionao na mtu fulani. Moyo wako umeumizwa na hayo maneno. Ajenda yetu wiki hii tunataka unatokaje kwenye hayo maneno, unakuwaje salama baada ya kuumizwa na maneno hayo? Ndicho ambacho tunatamani tukione wiki hii. Sasa msingi wa somo letu unapatikana kutoka kwenye kitabu cha Mithali. Hapa tutakuwa tunarudi mara kwa mara kitabu cha Mithali. Kama uko karibu na Biblia kwako, tutakuwa tunasoma Mithali mara kwa mara. Mithali mlango wa pili ule mstari, Mithali 6 mstari wa pili. Hapo ndipo tutakapokuwa tunarudi mara kwa mara, kwa sababu ndipo palipobeba kile tunachotamani kwenda nacho. Kwa kama uko karibu na Biblia kwako, Mithali 6 mstari wa pili, angalia Biblia inachosema: basi umetegwa. Angalia hilo neno umetegwa. Kama una Biblia yako ya karatasi, hilo neno umetegwa lipigie mstari, tutaliainisha vizuri. Umetegwa kwa maneno ya kinywa. Sasa angalia, nilikuambia tutatamka maneno, tutatamka kinywa, tutatamka ulimi. Mithali anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, sio cha mwingine. Kwa hiyo hata maneno unayojitamkia mwenyewe usiyafanyie mzaha. Yana kitu yanachoweza kufanya, yana madhara yanayoweza kusababisha kwenye maisha ya kwako. Anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Jambo la pili, si tu kwamba umetegwa, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo huyu mtu kwa tafsiri nyingine ametegwa, lakini cha pili amenaswa, amekamatwa kwa namna ipi? Kwa maneno ya kinywa chake. Sasa nimeamua kulitenganisha hili jambo ama nimeona ni vema kulitenganisha huu mstari katika vipengele viwili vitakavyotusaidia kutupa maana. Eneo la kwanza ama la A kwenye huo mstari, lile neno umekamatwa kwa maneno. Umekamatwa kwa maneno. Sasa Mithali amezungumza kwa habari ya maneno ya kinywa chako peke yako, lakini tulikotoka tunazungumzia habari za madhara ya maneno uliojitamkia mwenyewe ama waliokutamkia watu wengine. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia anaposema umekamatwa na maneno, tafsiri yake ni nini ama maana yake ni nini? Maana yake maneno yana uwezo wa kukushikilia, yakakushikilia mahali ulipo, ukashikiliwa kiasi ambacho kila unapopambana ili uvuke husogei, kila unapowekeza ili upige hatua husogei. Nini? Zinaweza zikawepo sababu nyingine, lakini miongoni mwa sababu ambayo tunatamani tuiseme wiki hii, maneno ya kinywa chako. Anasema umeshikiliwa, umekwamishwa, umecheleweshwa. Rudi nyuma, angalia, umekuwa ukitamkiwa maneno gani juu ya biashara zako? Umekuwa ukitamkiwa maneno gani juu ya kazi zako? Umekuwa ukitamkiwa maneno gani juu ya maisha yako kwa ujumla, juu ya ndoa na familia na uzao wako? Ni maneno kiasi gani umetamkiwa? Ni maneno ya namna gani? Fuatilia.
Nini kilichotokea mahali ambapo umetamkiwa hayo maneno? Mithali anasema kwa maneno unaweza ukakamatwa. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia maneno pia kukukamata. Bwana asifiwe. Lakini angalia jambo la pili, angalia jambo la pili, anasema si tu kwamba umekamatwa, umetegwa. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Angalia, tungetaka kwenda ndani kidogo, tungeelewa jambo la namna hii, sifa za mtego. Sasa wale waliokulia vijijini wanaweza kaelewa vizuri kuliko wa mjini, wale waliokuwa wanawinda ndege na wale wanyama wadogo wadogo kwa mitego. Anasema sifa ya mtego, una tabia ya kunasa kile kilichokusudiwa, unanasa. Lakini pia mtego una tabia ya kukamata. Kwa hiyo hizo ni sifa za mtego. Kwa tulikuwa tukitega wale ndege wadogo wadogo, akishapita kwenye eneo la mtego wa kwako ananaswa na kukamatwa. Angalia, kama ni ndege ama ni mnyama yule mdogo mdogo, hata wengine wale wanatega wanyama wakubwa, akishanaswa kwenye mtego anapoteza uhuru wake, anapoteza uhuru, hana maamuzi tena. Mwenye maamuzi juu yake ni yule aliyetega mtego. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtego una sifa za kunasa, una sifa za kukamata. Kwa hiyo ukishakunasa tayari unapoteza uhuru. Sasa kama maneno yana sifa za kutegwa, ya kutega, angalia kinachotokea. Maneno hayo yakishatamka juu yako, maana yake yanakunasa na kukukamata. Tafsiri yake ni nini? Unajikuta kwenye maisha ya kwako unakosa uhuru, unapoteza maamuzi. Huwezi ukaamua tena unavyotaka, huwezi ukawa na uhuru wa kile unachofanya. Unajikuta maneno hayo yamekutengenezea fence. Tutaelewa mbele ya safari, lakini nilichotaka ukione, Biblia inatukumbusha ya kwamba basi umetegwa na umekamatwa kwa maneno, kwa kinywa, kwa ulimi. Na ndio maana nimekutahadharisha pale mwanzoni, ni muhimu sana kuwa makini na maneno unayoyatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama maneno yana uweza mkubwa wa kumnasa na kumkamata mtu kama mtego, kumbuka kama yako hivyo kwenye maisha ya kwako, ninataka nikuwekee haya mambo yatakusaidia. Anasema kama hujawahi kujinenea basi maneno mabaya, kama wewe binafsi hujawahi kujinenea kitu ambacho sina uhakika sana, kwa sababu watu wengi wanapopita kwenye changamoto, wanapopita kwenye mazingira magumu, wanapopita kwenye hali nzito na ngumu, huwa wanajisahau, wanajitamkia maneno magumu sana. Na wewe ni shahidi kwamba kwenye maisha ya kwako kuna mahali ulipita ukajikuta umejitamkia maneno magumu sana kuliko maelezo. Nikupe mfano wa mtu mmoja, ili sikuliandaa kwenye notes zangu, lakini litakusaidia. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ayubu uone alipopita kwenye mazingira magumu alifanyaje, kinywa chake kilitamka maneno ya namna gani. Kama una Biblia, fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 3, tuanzie mstari wa kwanza, nione mistari kadha wa kadha iliyoko hapo. Ninachotaka uone, angalia maneno ambayo Ayubu amejitamkia katikati ya majaribu, katikati ya mazingira magumu, halafu linganisha kwenye mazingira ya maisha ya kwako, pale ulipopita kwenye mkwamo ulijitamkia maneno gani? Mithali anasema umetegwa, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Nilitaka tuone chanzo kimoja wakati unapita kwenye mazingira magumu. Huu mstari tutaurudia baadaye tutakapopita kwenye mazingira fulani, lakini kwa sababu ya msingi ni muhimu sana kuona hiki. Angalia Ayubu mlango wa 3, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema baada ya hayo yepi mapito. Ukisoma mlango wa kwanza na wa pili utaona namna ambavyo Ayubu alipita kwenye mazingira magumu. Watoto wake 10 wamekufa, ngamia wametekwa, ng'ombe wameporwa, angalia kondoo wakaunguzwa kwa moto kutoka mbinguni. Kila kitu. Ayubu aliyeamka ni tajiri, jioni analala ni maskini, ndani ya siku moja. Angalia, anasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake. Sasa utaelewa kwenye kichwa cha somo langu nimesema tutatumia neno maneno, kinywa ama ulimi. Sasa Ayubu hapa amefungua kinywa chake na kuilani siku yake, kwenye mabano ya kuzaliwa. Anailani kabisa. Wakati wewe unasherehekea birthday na unatafuta na keki na vitu vizuri, Ayubu baada ya mapito anailani siku yake, anaitamkia maneno mabaya. Sasa kumbuka, kama ndani ya maneno kuna nguvu, manake haya maneno hayakubaki salama, hayakumwacha salama. Anaendelea kusema, Ayubu akajibu na kusema, naipotele mbali ile siku niliyozaliwa. Ni mara ngapi umesema sina maana? Ni mara ngapi umesema hata kuzaliwa kwangu nimezaliwa bahati mbaya? Ni mara ngapi umesema ni afadhali nife?
Wewe sio wa kwanza. Ayubu naye anasema, naipotele mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, tena giza tupu kuwa yake, wingu likae juu yake. Chote kifanyacho siku kuwa giza kiitiishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku ya mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya mwezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa. Angalia maneno anayozungumza Ayubu. Wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usione makope yake, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu, wala kunifichia taabu machoni. Unaona maneno magumu. Mbona sikufa mimi toka mimbani? Unaona maneno magumu anayotamka Ayubu. Kuna watu baada ya kupita, iwe ni changamoto ya kazi, ajira, biashara, ndoa na mazingira mengine, umejikuta unatamka maneno magumu sana. Usije ukadhani yamepotea. Biblia inasema umetegwa na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa angalia, nimekuambia, kumbuka, kama hujawahi kujinenea wenyewe maneno magumu, kuna watu wamewahi kukunenea maneno magumu, na wewe ni shahidi. Ulifanyaje? Wewe unakumbuka, lakini walitamka maneno magumu juu yako. Inawezekana ni watu wako wa karibu wa nyumbani mwako, inawezekana ni wafanyakazi wenzako, inawezekana ni wafanyabiashara wenzako, inawezekana ni wanafunzi wenzako na wanachuo wenzako. Kuna wakati walikutamkia maneno magumu na mazito. Swali langu, yameachilia kitu gani kwenye moyo wako? Kuna watu mnatembea kwenye maisha yenu, lakini mioyoni kuna vuja damu, machozi yanabubujika kule ndani, haujawa salama. Kwa nini? Maneno. Na mahali pengine nikakutana na watu wanasema fimbo ya mtu mzima sio adhabu ya mtu mzima sio fimbo, ni maneno. Kwa hiyo uweze kujua namna ambavyo maneno kwa mtu mzima yanaweza yakawa ni adhabu kupita maelezo. Swali langu, umetamkiwa nini na umejitamkia nini katika maisha ya kwako? Maneno yana nguvu kubwa nyuma yake kiutendaji. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena swali la msingi, hayo maneno yameachilia nini kwenye moyo wako? Yameachilia nini? Tafakari pamoja na mimi. Hayo maneno yameachilia nini kwenye maisha ya kwako? Usiyadharau maneno hata siku moja. Usiyatazame maneno kwa jicho la kawaida. Nyuma ya maneno kuna kitu kikubwa kuliko maelezo. Hicho kilikuwa kipengele A kwenye utangulizi wangu. Sasa unaweza ukaelewa namna ambavyo somo letu linaweza likatupeleka mbele kidogo. Angalau nimekupa hiyo picha kwenye kipengele cha kwanza. Kipengele cha B hiki ninaomba utulivu na usikivu wako vizuri sana. Kama ulikuwa hujatega vizuri sikio kwenye kipengele cha kwanza, kwenye hiki kipengele cha B ninatamani unitegee sikio lako vizuri sana. Mwanzoni kwenye kipengele cha A tumesema Mithali anasema umetegwa na umekamata kwa maneno ya kinywa chako. Sasa kipengele cha B anasema watu wengi sana. Sasa sijajua wewe kama umo ama haumo, tutafanya tathmini baadaye. Anasema watu wengi sana wameyatazama maneno kwa jicho la kawaida sana. Wengine wamepuzia, wanasema maneno ni maneno tu. Wengine wakitamkiwa maneno wanasema ni maneno ya mkosaji. No, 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 no. Kwenye ishu ya kimaneno, kiroho, maneno sio maneno. Maneno yamebeba nguvu kubwa, na ndio maana adui anapotumia maneno kukushambulia, usije ukadhani anafanya kitu kidogo. Ukitaka kuelewa, nenda kwenye vita ya Daudi na Goliath. Unaweza ukaliona lile jiwe peke yake, lakini kabla, soma ile habari vizuri. Anasema Goliath alipomuona Daudi akamlani kwa miungu yake ya Wafilisti, akamlani kwa miungu yake. Daudi alipogundua ya kwamba tayari ameingia kwenye vita ya maneno, na yeye hakunyamaza kimya, akamwambia unanijia na mkuki, unanijia na fumo, unanijia na silaha, na mimi ninakujia na Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya! Tafsiri yake ni nini? Akapambanisha maneno kwa maneno. Kilichotokea yale maneno yaliposhindana, na kwa sababu Mungu wa Daudi alikuwa ni Mungu wa majeshi, akampiga Goliath kabla hajapigwa na jiwe. Ukilielewa hilo litakusaidia sana. Kwa hiyo jiwe lilisindikiza kilichobebwa na maneno ya Daudi. Maneno yana nguvu kuliko maelezo, na ndio maana Daudi hakudharau maneno.
Daudi alijua kabisa kwamba Goliati anachokisema hatamki akitania, anamaanisha wacha na mimi nimwapishe kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu aliye zaidi ya miungu ya Mungu wa Wafilisti. Sasa angalia, watu wengi sana wameyatazama maneno kwa jicho la kawaida kabisa. Mtu anatamkiwa maneno magumu, halafu anasema maneno ya mkosaji tu hayo, ni kwa sababu tu huna moja mbili tatu. No, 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 no. Anamaanisha anachokifanya, na usipojua ya kupasayo hayawezi yakakuacha salama. Lakini angalia jambo la pili, wameyatazama maneno kwa kiwango cha chini bila kujua ya kwamba maneno ni hatari sana. Narudia hiyo sentence, bila kujua ya kwamba maneno ni hatari sana na kwamba maneno yana madhara makubwa sana, maneno yana matokeo makubwa na uweza mkubwa kuachilia uharibifu mkubwa kwenye maisha yako. Kama sio leo, ni kesho. Ijue nguvu iliyoko nyuma ya maneno. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ninaona kuna watu sasa wanaanza kutafakari walikotoka. Ndio maana Mungu ametuletea hili somo ili tujue yatupasayo. Hebu tusome kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 52, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Zaburi 52 tutasoma mstari wa pili, halafu tutaenda Zaburi ya 64 tutasoma mstari wa tatu mpaka wa nne. Nitaka usome hiyo mistari. Nilitamani tusome mstari wa pili mpaka wa sita, lakini ule mstari wa pili Zaburi ya 52 ndio uliobeba ninachotamani ukiona. Ukisoma mpaka mstari wa sita si mbaya. Angalia Zaburi 52 mstari wa pili, anasema ulimi wako watunga madhara. Ulimi wako watunga madhara. Sasa unaweza ukaelewa kule mwanzo nilikuambia tutatumia neno maneno, ulimi ama kinywa. Daudi anasema ulimi wako watunga madhara. Angalia kipande cha B, anasema kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Unaweza ukaona hiyo picha. Daudi anajaribu kutuonyesha ya kwamba kwenye maneno kunatunga madhara, lakini nguvu iliyoko kwenye maneno ina makali kama wembe. Kwa ndo maana kuna watu ambao ulipotamkiwa maneno magumu na mazito, huzuni ikaingia, maumivu ya moyo yakakushambulia. Nini? Nguvu ya makali ya maneno iliyo kama wembe ikachanachana moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone ile Zaburi ya 64. Zaburi ya 64 uone kitu kingine kwenye hiyo kona. Baada ya hiyo 52, 64 tusome mstari miwili. 64 ninawinda ule mstari wa tatu mpaka wa nne. Zaburi ya 64 mstari wa tatu mpaka wa nne. Biblia inasema hivi: waliounoa ulimi wao. Angalia, waliounoa ulimi wao, bado anatumia neno ulimi. Kumbuka tukitaja ulimi manake ni kinywa ama maneno. Ulimi wao kama upanga waliunoa. Wananoaje? Si, hatujaambiwa, lakini waliunoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao ya maneno. Sasa angalia kule mwanzoni kwenye 52 amesema ulimi una makali kama wembe. Hapa anazungumza habari za ulimi umenolewa kama upanga, lakini pia anasema wameuelekeza mishale yao ya maneno. Kwa hiyo tumeona wembe, ulimi una uwezo kama wembe, una makali kama wembe, kama upanga ulionolewa, kama mshale. Angalia mstari wa nne, wapate kumpiga mkamilifu. Kiswahili kizuri, wapate kumshambulia mkamilifu kwa maneno faragani, manake mahali walipojificha. Sasa tutajieleza mbele ya safari kwamba maneno hata kama yametamkwa sirini yana uwezo wa kusafiri na kukukuta. Ndivyo anavyosema Daudi, anasema hawa watu wamenoa maneno kama upanga, wameyaelekeza kama mshale, wapate kumpiga mkamilifu, lakini wakiwa faragani, wakiwa mahali pasiri, kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Si kama naona picha ya hayo maneno, sijui kama naona hiyo picha sasa inayobebwa kwenye huo mfululizo. Kwa misingi hii tungeweza kusema ulimi, maneno ama kinywa ni silaha kali kuliko unavyodhania. Ulimi ni silaha kali kuliko unavyodhania, na ndio maana lazima uwe makini sana, unajitamkia ama unatamkiwa nini na watu wengine. Ulimi ni silaha kali kuliko unavyodhania, ni zaidi ya kombora, ni zaidi ya kila silaha ambayo inaweza ikatumika. Na ndio maana ukienda kwa wale wapiganaji, watu wanajeshi, watakueleza kuna kitu kinaitwa propaganda, kuna maneno kabla ya vita, kuna kutishiana. Nenda kafuatilia hiyo. Ukiangalia namna wanavyotishiana ndivyo utakavyojua ya kwamba Wanatumia maneno kama silaha kabla hawajaingia vitani. Utashangaa kiongozi wa upande huu anasema, siku mkija kushambulia nchi yetu nitawateketeza kama kuku na kideli. Na huyu mwingine anasema silaha zangu ni kubwa kuliko silaha za kwenu. Ni maneno tu, hapo hajaingia vitani. Nini tafsiri yake? Maneno yana nguvu. Sasa wale wanaofuatilia, hata wale wana michezo kadha wa kadha, na hususan mabondia, kuna wakati hawa watu wanapataga muda kila mmoja kumhoji, na waandishi wa habari wanapataga hii nafasi, wanamhoji huyu mtu mmoja, anambia unaenda kupigana na mtu fulani, atarajie nini? Anasema nitampiga kama vile amesimama. Maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda kwa wanasiasa wakati wa kampeni, anakwambia mimi nina watu wengi, nina uhakika mwaka huu nitashinda. Maneno. Usije ukapuuzia maneno, maneno yana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa cha kwanza anasema maneno ni silaha kali kuliko silaha yoyote, lakini pia maneno ni silaha kubwa kuliko silaha unazozijua. Una makali zaidi ya wembe, una makali kuliko upanga ulionolewa, una uwezo kama mshale. Na ndio maana kuna wakati ukiambiwa maneno magumu na mazito, unasikia kama vile mtu ameuchoma moyo. Kwa nini? Ndani ya maneno kuna nguvu ifananishayo na mshale. Ikifika kwenye moyo ambako ndiko eneo la vita, unashambulia na kuachilia maumivu makali sana. Na ndio maana kuna watu wakisemewa, wakiambiwa maneno magumu, wengine huwa wanalia na wanakuwa na uchungu na huzuni ya moyo. Kwa nini? Moyo umeumizwa na nguvu ya maneno. Na ndio maana nimekuambia unapaswa kuwa makini sana, unatamka nini kwa wenzako. Unaweza ukadhani ni maneno ya kawaida, kumbe unaachilia wembe kwenye moyo, unaachilia makali ya upanga, unarusha mshale kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo angalia hayo maneno unayoyatumia, hakikisha unakuwa makini, kwani ukiyatumia vibaya yanaumiza sana. Ziko ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno. Kuna watu wana magonjwa presha na vidonda vya tumbo kwa sababu ya maneno. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno. Kuna watu wamefukuzwa kazi ofisini kwa sababu ya maneno. Ndio uone nguvu ya maneno. Kuna watu huduma zao zimefishwa maneno. Maneno usije ukadhani ni kitu kidogo. Hivyo kama maneno yana makali kuliko wembe, kuliko upanga ulionolewa, kuliko mshale, anasema hivyo unapaswa kuwa makini kuliko maelezo. Kila unapotamka neno lako, kila unapotamka neno lako, iwe ni kwa watu wadogo ama watu walioko chini yako ama walioko juu yako na kadhalika, iwe ni mzazi, iwe ni kiongozi, unatamka nini? Jua hili, maneno yana nguvu, maneno yana uwezo, maneno yana mamlaka. Kuwa makini sana, kuwa mwangalifu, jifunze kuwa mwadilifu juu ya ulimi, kinywa na maneno kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wangu, nitakueleza baadaye, na hasa unapokuwa na hasira, na hasa unapokuwa umesimama kwenye nafasi yako kama kiongozi, kuwa makini. Unawatamkia nini watoto wako kama mzazi? Unatamka maneno gani kama kiongozi kwa watu walioko chini yako? Unatamka maneno gani kwa watu wanaokuzunguka? Maneno yana nguvu, lakini na wewe unayetamkiwa lazima uwe makini, unatamkiwa maneno ya namna gani? Sasa wacha nikusogeze kwenye kona nyingine, angalau muda wetu unakimbia kuliko maelezo, angalau tupande kitu kitakachokutengenezea msingi. Tumeona kipengele cha kwanza, umetegwa na kukamatwa na maneno ya kinywa chako. Lakini kipengele cha pili, watu wameyadharau na kuyatazama maneno kwa jicho la kiwango cha chini, alafu wamejikuta wako kwenye madhara. Na mimi ninakuomba usifanye mzaha na maneno. Wacha sasa, kama unaandika, andika mambo ya msingi juu ya maneno. Yako mambo kadhaa tutaona asubuhi ya leo tuna yabeba mangapi, alafu tutaona jioni. Kwa ndo maana usikose tena jioni, kwa sababu ni muhimu sana hivi vitu ukavifuatilia kwa mtiririko. Ukienda pamoja mpaka siku ya Ijumaa asubuhi, nina uhakika utakuwa mahala ambapo hautakuwa mtu wa kawaida kwenye kona ya maneno, na vile vilivyokukamata kwenye maneno utajua nini cha kufanya. Hebu tuanze, tuangalie mambo ya msingi juu ya maneno. Jambo la kwanza tusome kutoka Yakobo 3 mstari wa 5. Mambo ya msingi. Unaweza kuandika mambo ya msingi au mambo muhimu vyovyote vile. Yakobo 3 mstari wa 5.
Angalia kilichoandikwa kwenye kitabu hicho. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo. Sasa angalia hapa ametumia ulimi. Daudi ametumia kinywa. Mahala pengine kule kwenye Mithali tumeona amezungumza habari za kinywa. Kwa hiyo tumesema maneno, kinywa na ulimi vitatumika mara kwa mara. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makubwa. Angalia, ni kiungo kidogo sana. Tungekuwa tunazungumza, madaktari wangeweza kutusaidia. Sijajua ulimi una kilo ngapi. Ulimi ni kiungo kidogo kuliko maelezo, lakini angalia hapa, anasema una majivuno makubwa sana. Daudi ametuambia una makali kuliko wembe. Angalia, Yakobo anasema una majivuno makubwa sana. Angalia jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto, na anasema nao ulimi ni moto ule, ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Angalia, kiungo kidogo lakini kina najisi mwili mzima. Huwasha moto mfululizo na maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Nilichotaka ukione ni hiki, ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini angalia madhara yake. Amejaribu kulinganisha moto mdogo ama kiberiti njiti moja ikipigwa kwenye msitu mnene inateketeza miti yenye miaka kadhaa, lakini chanzo ni nini? Ni moto mdogo kutoka kwenye kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo natamani nikuonyeshe kwenye hii kona kwamba pamoja na kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana. Hebu rudia hilo neno, sema ulimi ni kiungo kidogo sana. Ukilinganisha na mikono, ukilinganisha na miguu, ukilinganisha na kiwiliwili, ukilinganisha na kichwa, ulimi ni kiungo kidogo mno. Lakini ulimi umekuwa ni chanzo cha magomvi makubwa sana. Ulimi. Kuna watu hawasalimiani, kuna watu hawatembeleani, kuna watu hawana mawasiliano. Chanzo ni nini? Ulimi. Angalia, una watu wangapi ambao hujawapigia simu mwaka huu toka tumeanza Januari, sasa hivi tayari ni Mei, kumbuka. Ulimi umekuwa ni chanzo cha faraka. Angalia mafarakano mengi, chanzo ulimi, kinywa, maneno. Kuna maneno uliyasikia, usimuone mtu fulani ni mbaya sana, usione hilo lililokupata ni kwa sababu ya fulani amehusika. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema amekuloga. Watu wamekuwa na magomvi, watu wamekuwa na faraka, wengine wameenda mbali zaidi, baada ya kuambiwa maneno wameamua kulipa visasi, tena vibaya sana, vingine ni vya mauaji. Nini? Kuna jambo alitendewa. Wengine wanatembea na hasira, wengine wana majeraha na maumivu makali, wengine hawaelewani kabisa, wengine wana chuki kubwa kuliko maelezo. Nini? Ulimi. Ulisikia nini? Uliambiwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua kuna mambo mengine inawezekana ulitendewa, lakini wiki hii tunataka tuzungumze ulimi. Angalia kule ofisini, mnaelewana na watu wote. Kuna watu wakawambia, unajua bosi wako kuna moja mbili tatu. Wengine wakakupelekea taarifa kwa bosi wako. Bosi unashangaa na kununia, hata saa zingine hajakuuliza. Unauliza ni nini? Ulimi, ulimi. Na kuna watu wamefukuzwa kazini, chanzo ni nini? Ulimi. Angalia mataifa makubwa yanayopigana pamoja na sababu zingine, lakini kichocheo ulimi. Jina la Bwana libarikiwe. Ulimi ni kiungo kidogo sana, kisipodhibitiwa, kisipotawaliwa, kisipojua kunidhamishwa, matokeo yake ni makubwa sana sana mno. Wewe nenda kwenye familia yako, angalia kwa nini hamuelewani kiasi hicho. Maneno, taarifa ulizozipata, maneno uliyoyasikia. Kwa cha kwanza tulitaka tuone hicho, ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kisipodhibitiwa na kutawaliwa kimekuwa chanzo cha ubaya mwingi. Kashangaa sana Yakobo, naona ana vitu vingi kuhusu ulimi, sijajua kwamba ni ufunuo ama na yeye alipita kwenye changamoto. Angalia jambo la pili, hilo lilikuwa la kwanza, kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, kidogo sana. Kipata madaktari baadaye itabidi niwaulizie, hasa wa kinywa, waniambie ulimi una kilo ngapi, watatusaidia. Alafu linganisha na viungo vingine na namna ambavyo ulimi umekuwa na shida.
Jambo la pili, hebu turudi pale kwenye Yakobo pia, Yakobo 1 mstari wa 26. Kuna kitu kingine ambacho natamani ukione. Yakobo 1:26, tunaangalia ijue nguvu kubwa iliyoko nyuma ya maneno. Dakika zetu zinaturuhusu kidogo. Waja Yakobo 1:26, kama uko karibu na Biblia kwako, Yakobo 1:26 anasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini, ni kuongeza jambo lingine, anayo imani, nikupe jambo lingine, anao ukamilifu, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu. Kiswahili kizuri, haudhibiti, hautawali ulimi wake. Anasema hali akijidanganya moyoni mwake. Angalia anavyomaliza hiyo sentensi, dini yake mtu huyo haifai, utakatifu wake huyo mtu haufai, uadilifu wake huyo mtu haufai. Nini kinachoondoa hadhi ya dini, ukamilifu, utakatifu na mahusiano mema na Mungu? Ulimi. Ngoja nikuongeze jambo lingine. Kuna watu wamekosa nafasi kwa sababu walitumia nafasi kubwa za kikazi kwa sababu ya ulimi. Ulimi. Anasema mtu akidhani anayo dini, anayo imani, anao utakatifu, anao uadilifu kwenye maisha yake, lakini hajui kudhibiti ulimi, ni saa ngapi, wakati gani aongee nini. Anasema dini yake, utakatifu wake, uadilifu wake, huyo mtu haufai, si kitu. Si kama unaona, kumbe kipimo cha dini yako ni pamoja na kinywa chako kinatamka maneno gani. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kutamka chochote, unatamka maneno gani? Ni kweli umepewa dhamana ya kuwa kiongozi, unatamka maneno gani? Ni kweli una hasira, unatamka maneno gani? Ni kweli unapita mahali pagumu na pazito, unatamka maneno gani? Ngoja nikupe huu mstari mwingine hapo hapo kwenye Yakobo. Yakobo 3. Yakobo 3, ninawinda sasa mstari wa pili, uone kitu kingine ambacho Yakobo ameandika. Anakuambia Yakobo nadhani alikuwa na experience nzuri, ama inawezekana na yeye alikutana na hizo changamoto. Wacha turudi hapa kwenye, angalia Yakobo 3 mstari wa pili, 3 mstari wa pili. Angalia hivi mstari wa pili. Mstari wa pili, sorry. Anasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Tunakosea katika mambo mengi. Na hiyo ni kweli. Hakuna mtu asiyekosea. Kila mmoja anakosea. Kwa hiyo hata mimi hapa inawezekana unaponisikiliza kuna mahali unaona ninakosea. Lakini na wewe pia inawezekana kuna mahali unakosea. Tunajikwaa katika maeneo mengi. Sasa sikiliza kipande cha B. Anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, rudi kwenye mtiririko wa maneno yangu, katika kinywa, katika ulimi, anasema huyo mtu ni mkamilifu. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Narudia hicho kipande. Anasema mtu asiyejikwaa. Lile neno asiyejikwaa manake mtu asiyekosea, anayejua kudhibiti ulimi wake, anayejua kutamka nini saa ngapi, anayechuja maneno ya kutamka hata kama ana hasira, hata kama ni kiongozi mkubwa, kuna mambo hayajaenda vizuri, hata kama anapita mahali pagumu. Anasema mtu asiyejikwaa katika maneno, katika kinywa, katika ulimi, anasema huyo ni mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Yaani ile mamlaka ya kudhibiti kinywa, mdomo, ulimi, anasema ukiwa nayo basi wewe unaweza ukaudhibiti na mwili wako pia. Na ndio maana nimesema nina kiu ya kuzungumza na madaktari wa kinywa, wanaambie ulimi una kilo ngapi? Kama kwa ulimi tu unaweza ukadhibiti mwili mzima, huu ulimi una kitu gani? Nilitarajia huu ulimi uwe mkubwa kuliko mwili wote, lakini angalia, anasema ni mdogo kuliko viungo vingine. Lakini angalia madhara na matokeo yake, angalia kile kinachotokana na ulimi. Sasa hapa anasema huyu mtu ambaye anaitwa mkamilifu inategemeana sana na namna anavyoudhibiti ulimi wake, anavyoutawala ulimi wake, anapojua kuuweza ulimi wake. Akiongea neno watu wanasema haleluya. Akitamka maneno ni faraja kwa watu. Akitamka maneno yanaganga mioyo ya watu. Akitamka maneno yanafuta machozi ya watu. Akitamka maneno nafsi za watu zinainuka. Huyo mtu ni mkamilifu. Nikuulize mpenzi msikilizaji, umo kwenye kundi hilo? Ukigeuka nyuma unakutana na watu wanaotoa machozi au wanaotabasamu kwa sababu ya maneno yako.
Rudi nyuma, angalia kwenye familia ya kwako, hao watoto wanatoa machozi ama wana sura za tabasamu kwa sababu ya maneno ya baba na mama. Na wewe mtoto, wazazi wana uso wa tabasamu ama wana machozi ya ndani kwa sababu ya kile ulicho nacho, misimamo, tabia, maamuzi ya kwako unayoyafanya. Unaweza ukajifanyia hiyo tathmini. Wewe ni kiongozi wa taasisi serikalini na mahali pengine. Je, ukigeuka nyuma unakutana na machozi ama tabasamu za watu? Ukitaka kupima ukamilifu wako ni katika kinywa. Jina la Bwana libarikiwe. Nizungumze mambo machache, muda wetu umekwenda sasa. Kwa hiyo anasema ukidhani una imani, ukidhani una dini, ukidhani una utakatifu, lakini huwezi kuzuia ulimi wako, anasema imani yako haifai, haifai kabisa. Utakatifu wako si kitu. Kisa ni nini? Ulimi. Lakini pia kwa misingi hiyo, moja kati ya kipimo cha ukamilifu, moja kati ya kipimo cha uweza mkubwa wa kipimo cha kujidhibiti, wenzetu wanasema self control, kujidhibiti binafsi, kwa maana ya kujizuia, kujitawala na kudhibiti kinywa chako, ni pale unapokuwa na uwezo wa kuchuja, kutawala ulimi wa kwako. Unisikilize, unapojikuta wewe unatamka lolote wakati wowote bila kujali matokeo yake, hiyo ni shida. Tafsiri yake maanake hujakuwa, hujakomaa. Anasema hata kama una imani ni bure, haifai. Hata kama ni mtakatifu, una shida huo utakatifu wako kama hujali madhara yanayotokana na kinywa chako. Hilo ni tatizo kubwa, huo ni udhaifu mkubwa, ni ishara ya kwamba bado hujakomaa. Tamani kukua. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha tuweke break hapa, usikose jioni. Kumbuka ndani yako ukisikia msukumo wa kusapoti huduma hizi ni gharama. Unapotusikia na kutuona hewani, maana yake uwe na uhakika ya kwamba kuna watu wamegharamika. Kwa hiyo sadaka yako itume kwenye namba 0713 76 28 87. Tuma sadaka yako kwenye namba 0713 76 28 87. Lakini namba ya Voda ni 0757 220 220. Tuma sadaka yako hapo, kwani hii ni ibada. Basi Mungu akipenda, tutaonana tena jioni. Usikose, shirikishe na mwenzako aweze kupona. Ukipona wewe na yeye na mimi, tumepata jeshi la kwenda mbinguni. Wacha tushukuru. Bwana Yesu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu na wema wako. Asante kwa kipande na sehemu hii uliotupa asubuhi hii na wiki hii juu ya kujua nguvu iliyoko nyuma ya maneno. Yamkini tumeyatazama maneno kwa jicho la kawaida, tumedharau na kupuuzia, lakini madhara yake yametutesa kwenye maisha yetu siku zote. Saidie msikilizaji wangu huyu mahali popote alipoumizwa na maneno, mahali popote alipojitamkia maneno mabaya ya kujikatisha tamaa, ya kujivunja moyo, ya kujiona yeye sio mtu wa maana, ya kuona haiwezekani na kwamba yamkini amezaliwa kwa bahati mbaya. Hayo maneno, e Bwana, na nguvu zake tunazifuta ndani yake katika jina la Yesu. Ninamshikamanisha na madhabahu na neema yako, nenda pamoja naye e Bwana, na kipekee mno tunatangua kila maneno, tunafuta kila lugha iliyoachiliwa kwenye maisha yake katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninawachilia mikononi mwako, lakini pia ninaombea familia kadha wa kadha. Ninajua leo ni sikukuu, wako nyumbani wamejipumzisha, e Bwana, na familia zao. Ninawaficha chini ya neema yako, wape neema ya kutamkiana maneno mema katika jina la Yesu. Ninawaachilia mikononi mwako. Leo ni tarehe 1 mwezi Mei, tuna safari ya siku 31 mbele yetu. Ninamwombea msikilizaji wangu huyu, tunze, mlinde katika mwezi huu mpya kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ninamtenga kinyume na roho za ajali, kinyume na roho za mauti na misiba, laana, nuksi na mikosi na ubaya vikaachie maisha yake katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninamfunika uweponi pako, ninamficha chini ya neema yako, ninamficha chini ya wingu la damu ya mwana kondoo. Ninawaombea walio wagonjwa, wale walioko mahospitalini na majumbani, ambao afya zao Teteleka. Ninalitaja jina lako na neema yako ya kimbingu iwafunike na kuwaganga wale waliokata tamaa, wale ambao nafsi zimeinama. Ninaachilia jina lako na damu yako katika jina la Yesu. Wengine wanapita kwenye changamoto za kiuchumi, usinyamaze kimya, e Yehova, ukaonekane kwenye maisha yao pia, ukifanya na ukitenda kwa ukubwa. Ninabomoa na kuharibu kila ubaya kwenye kona yoyote, ukaonekane Yehova ukiwatetea. Siku hii ya leo ya Jumatatu ninaiatamisha mikononi mwako, nenda pamoja na watoto wako hawa, lakini ninawaachilia wiki nzima hii e Bwana, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili, ninazibariki na kuzifunika chini ya damu ya Yesu. Watetee na kuwatunza, wakafurahie e Bwana uwepo wako na ushindi ulioko kwenye damu ya msalaba. Ninawaachilia mikononi mwako Yehova, hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao popote kule wanakotufuatilia, nguvu yako itembee na kupita, ikaachilia uponyaji, ikaachilia ukuu na ushindi katika damu ya Yesu. Madamu wametenga muda wao kufuatilia ibada hizi, Yehova nenda pamoja nao, achilia uponyaji, achilia neema, achilia uweza na ushindi. Tufiche wiki hii, tupe neema ya kuzijua siri zilizoko ndani ya maneno na namna ya kuweza kuyashughulikia katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru, nikutakie siku njema yenye baraka, na Mungu aendelee kukutunza, akubariki, ukazione baraka zako katika siku ya leo. Lolote unalolifanya likafanikiwe na ukauone ushindi na ukaitwe heri katikati ya watu wanaokuzunguka. Mungu akubariki na kutunza. Usiache jioni kufuatilia tena kipindi hiki. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Amen.